Waqala ahadu lhukama, amesema mtu mmoja miongoni mwa watu waliopewa hikma, min akhlaqi ljahili, miongoni mwa tabia chafu na mbovu za mtu ambaye ni mjinga. Situkani mtu jamaa, eh? Mtu ambaye ni mjinga ni yule ambaye hana elimu ya kitu fulani. Kwa hiyo anaitwa mjinga kwa sababu ya kutokuwa elimu ya kile kitu fulani. Kwa hiyo anasema huyu bwana, min akhlaqi ljahili, miongoni mwa tabia chafu na mbovu za mtu ambaye hana elimu, mtu ambaye ni mjinga, alijabatu qabla an yasmaa, ni pale anapojibu kabla hajasikia kilichozungumzwa. Tuelewana vizuri shekhe? Ni pale anapomjibu mtu kabla hajamsikiliza yule mtu anataka kuongea nini. Shekhe wataka kuongea naye, shekhe, nishajua wataka kuzungumza nini shekhe, tafadhali shekhe, hata mimi nalielewa hilo, sawa shekhe. Huyu ni mjinga wa mwisho. Wewe unataka kuelimishwa kwa jambo ambalo hulijui, kabla hata hujamsikia anayetaka kukuelimisha, we tayari unakata kabisa lile jawabu lake, au unakata kabisa yale maneno yake, hutaki kuyasikiliza. Huyu ni miongoni mwa watu wenye tabia mbaya. Lakini akasema vile vile, walmuaradhatu kabla an yafahama, na kupinga jambo kabla hajafahamu. Yawezekana akauliza kitu, baada ya kuuliza lile jambo ikawa anaelimishwa, anaeleweshwa. Shekhe bwana, kulingana na hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi. Kabla yule bwana hajaanza kumfafanulia, kabla yule bwana hajaanza kumdadavulia zile faida, ye tayari anaanza kusema bwana, hapana, huko unakokwenda siko shekhe, unakokwenda huko siko shekhe, hapana. Yani huyu ni mjinga miongoni mwa wale wajinga. Walhukmu bima la ya'lama, na mtu kwenda kuhukumu kitu ambacho hakijui, kwenda kuhukumu kitu ambacho hakijui jawabu lake na hukumu yake. Maal asafi shadid, nitasema hivyo kwa sababu wakati mmoja kuna bwana alitoa hukumu ya jambo likawa kwangu ni masikitiko makubwa sana. Aliulizwa swali, shekhe bwana, mfano mbwa ameingia ndani ya msikiti. Kila mmoja anamfahamu mbwa, sio eh? Mbwa ameingia ndani ya msikiti. Sasa yule mbwa anapoingia ndani ya msikiti, je, hukumu ya ule msikiti ni nini? Yule bwana akasema hukumu ya msikiti ule ni kuvunjwa. Subhanallah. Haya, pana elimu hapa. Hukumu ya ule msikiti eti ni kuvunjwa. Kwa sababu gani? Kaingia mbwa ndani ya msikiti ule. Ni hadithi gani, aya gani inayosema mbwa akiingia ndani ya msikiti, msikiti huo sharti uvunjwe? Hakuna. Kwanza watakiwa uelewe, yule mbwa ikiwa mathalan ameingia ndani ya msikiti, bado msikiti haujanajisika. Kwa sababu gani? Yule mbwa ameingia ni mkavu, hajaacha najisi sehemu. Mbwa yule akitoka habari yake imekwisha. Lakini lau mathalan yule mbwa ameingia msikitini kisha akaramba ukuta wa msikiti, ule msikiti sehemu iliyorambwa na mbwa pale ndo itapata hukumu, na hukumu yake tunatakiwa tuoshe mara 7, lakini josho moja utumie mchanga katika kusugua sehemu iliyorambwa na mbwa yule. Sasa leo unakwenda kumwambia shekhe, hiyo bwana hukumu yake ni msikiti uvunjwe, ujengwe msikiti mwingine, watu ndio waswali. Huu ni ujinga wa mwisho, na ndio maana tunasema watu wasome, na watu kusoma hawataki, kwa sababu ukisoma dini yaonekana wewe utakuwa fukara na utakuwa masikini. Nenda kwenye kitabu Biharul Anwar utakwenda kuyapata maneno haya.